Habari, kwa jina naitwa Josephine Sepeku, nafanya kazi Dar Teknohama Business Incubator, na leo tuko hapa Kijitonyama Sekondari kwenye lab ambayo inaitwa Fursa Lab. Tunashirikiana pamoja na Airtel kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali kwa ajili ya vijana, wanafunzi pamoja na wajasiriamali. Lakini kwa siku ya leo tunapenda kuongelea program moja ya Africa Code Week ambayo tutaongelea program inaitwa African Code Challenge. Hii ni program ambayo inawajenga wanafunzi kuweza kuelewa coding, lakini pia kuweza kutengeneza kupitia mfumo wa games, kwa sababu ukimwambia mwanafunzi afanye coding kama vile unavyosema labda nenda Mlimani City ka punch card utoe 1000, inakuwa bit challenging. Lakini tunaanza kwa hatua ndogo kwamba you have learned coding, create your own game and let's see what you can do. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kufundisha wanafunzi mbalimbali kutoka Mwanza, kutoka Mlandizi, Chalinze, wilaya za Pwani pamoja na Arusha. Tumeweza kufikia wanafunzi zaidi ya 250 mpaka siku ya leo kuanzia mwezi wa 7. Lakini pia kesho Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 8 2021 tutakuwa na Peak Challenge ambayo wataweza kuonyesha zile games walizozitengeneza, ingawa kwa sasa naweza nikazitaja chache. Tuna games kama for example masuala ya environment, masuala ya barabara, road safety, tuna games za sports, tuna wanafunzi waliotengeneza vitu vya corona when it comes to health, kuna waliotengeneza mathematics when it comes to education, plus many others. Na kwa maeneo ya karibu tumeweza kufikia shule, kwa mfano kama hapa wenyewe Kijitonyama Sekondari, tuna Mugabe, tuna Victoria, tuna Kijitonyama Kisiwani, tuna shule kama vile Makongo, Mbezi Beach na nyinginezo nyingi, pamoja na wanafunzi private huwa wanakuja. Tulikuwa na wanafunzi wa Aga Khan, tuna wanafunzi wa DIS, academic plus many other. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunashukuruni sana kwa wito, especially kwa wazazi na walimu ambao wamekuwa ni msaada mkubwa kwa wanafunzi kuweza kufanikisha jambo lao. Asanteni.